Ijumaa tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema soka, Yanga Azam vitani ligi ya mabingwa. Na habari nyingine nasema uchaguzi mkuu TFF ni kaa la moto. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Hersi asema Yanga tutapata yeyote tunayemhitaji. Wamalizana Juma, mashabiki wamuuma sikio Nabi. Mchakato kuchukua fomu uchaguzi TFF kufungwa kesho. Na habari nyingine nasema Taifa Stars mguu sawa kuwakabili Malawi. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wabunge wapinga serikali kuingilia uchaguzi wa TFF. Tarimba Alimayai nao wachukua fomu kumvaa Karia uraisi, huku sasa wagombea wakifikia 7. Kodi nyasi bandia yafutwa, kubeti kumekuwa dash dash. Hakimi aziingiza vitani Chelsea PSG. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema serikali kusamehe kodi nyasi bandia. Mtwara ya ng'ara UMITASHUMTA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Chamudata kufanya mkutano Juni 15. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema wabunge wavurugana uchaguzi TFF. Tarimba Mayai wamvaa Karia. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema mshindwe ninyi tu ni juu ya nyasi bandia kufutiwa kodi. Mwenye Zahera amtaja Makambo. Msamaha kodi ongezeko la thamani kwa nyasi bandia za viwanja ndio ambalo limefutwa. TOC yalilia vituo zaidi vya michezo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Mayai alisalia jembe wajitosa urais TFF. Dar es Salaam Mwanza tishio netball UMITASHUMTA. Yanga wasema tutatumia msuli wetu kimataifa. Nadal Djokovic kumenyana nusu finali French Open. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya Juma Yanga yabeba mwingine, ni Mzambia anayejua kutupia, hata Simba wanaujua mziki wake. Mbadala wa Luis Miquissone balaa. Habari nyingine nasema urais TFF kala moto, Tarimba Mayai nao wamo. Euro leo Ijumaa, Uturuki versus Italia saa 4 kamili usiku, Stadio Olimpico Roma. Na habari nyingine nasema mabao 5 Euro 2020 kumbeba Ronaldo. Huenda apata mtetezi Chelsea na England wakesha kupiga penalti. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema kitawaka vita Euro 2020 kuanza leo. United yajitosa kwa Sancho. Gazeti Championi leo Ijumaa linapambwa baada ya kusainisha nyota Kongo, Injinia Tua Sauzi kunasa striker Matata. Amsainisha miaka miwili, amtaja siku ya kuja Dar es Salaam. Yanga yaitangazia vita Simba. Safari inaendelea mpaka Mwombe Po. Hoteli aliyofikia ni Noma. Habari nyingine nasema Juma avunja rekodi dau la usajili Bongo. Rasmi Gadiel ajibu wafie kwa Simba Sports Club. Walter Bwalya asema mpango wangu kuja Simba upo hivi. Haya basi, habari nyingine katika gazeti nasema Uturuki versus Italia leo. Immobile ataka kuzika mapepo Euro. Tumalizie basi na gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema Hamo awafutia kesi Kajala Paula. Kwa mara ya kwanza afunguka mazito. Wambipo Hamisa Mobetto awapigia. Habari nyingine nasema Dr. Fadhili awapatanisha H Baba Mondi na Uwoya asema sina shughuli ndogo.
Esma Uchebe mambo hadharani. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.